Ebana, mezani mwetu imetufikia taarifa mpya kumuhusu aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia mbunge wa kuteuliwa na rais na mwenyekiti wa kamati za utawala na serikali za mitaa kule bungeni, Humfrey Polepole. Vile vile kuhusu aliyekuwaga mawaziri watatu ambao hivi majuzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alifanya mabadiliko ya wizara hizo tatu akawatoa, ambao ni Medard Kalemani, Leonard Chamuliro na Faustine Ndugulile. Mtazamaji wa Limo Media, kabla sijakupatia taarifa hii kamili, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amefanya mabadiliko madogo ya wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge, huku akiwapangia majukumu mapya ya kamati wale mawaziri watatu ambao walitenguliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Mabadiliko hayo yametangazwa Jumamosi Oktoba 9, 2021 na ofisi ya Spika, yakihusisha wabunge saba wakiwemo waliokuwa mawaziri watatu, ikiwa ni takribani siku 27 tangu Rais Samia Suluhu atengue uteuzi wao. Tukijikumbusha ni kwamba Rais Samia Suluhu alifanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri tarehe 12 Septemba 2021 kwa kuteua mawaziri wapya na wengine kutenguliwa. Mawaziri hao waliotenguliwa ni pamoja na Dr. Leonard Chamuliro aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ambaye nafasi yake aliteuliwa Profesa Makame Mbarawa, ambapo sasa Dr. Chamuliro ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo kule bungeni. Dr. Faustine Ndugulile aliyekuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, ambaye nafasi yake waziri aliteuliwa Dr. Ashatu Kijaji. Dr. Ndugulile ambaye ni mbunge wa Kigamboni naye ameteuliwa na Spika Ndugai kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo na kamati ya masuala ya ukimwi. Mwingine ni aliyekuwa waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani ambaye nafasi yake Mheshimiwa Rais Samia alimteua Mheshimiwa January Makamba. Sasa Dr. Kalemani ambaye ni mbunge wa Chato naye amepangiwa kamati ya sheria ndogo kule bungeni na Spika Job Ndugai. Aidha, Spika Ndugai amemtoa Humfrey Polepole kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo bungeni ya wenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa na kumpeleka kwenda kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo. Kuhamishwa kwa Humfrey Polepole kunamfanya kupoteza nafasi yake uongozi wa kamati iliyokuwa inamfanya kuwa mjumbe wa kamati ya uongozi inayohusisha wenye viti wote wa kamati za kudumu za bunge, ambapo mwenyekiti wake ni Spika Ndugai. Polepole ameondolewa uongozini wa kamati kipindi ambacho suala la hatima yake bado halijawekwa wazi baada ya kuhojiwa na kamati ya maadili ya chama chake cha Mapinduzi CCM. Mtazamaji wa Limo Media, hii ndio taarifa ambayo imetufikia leo, ambapo wale mawaziri waliotenguliwa na Rais Samia Suluhu, Kalemani, lakini pia Ndugulile na mwingine mmoja wameweza kupatiwa nafasi kule bungeni. Lakini vile vile tunaona kwamba Humfrey Polepole ameweza kutolewa katika nafasi ambayo alikuwa nayo, ambapo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa na kumpeleka kwenda kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo. Hichi ndicho kilichotokea kule bungeni, na sisi ni kazi yetu kukuletea hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kwa lolote, tuachie komenti yako hapa chini. Hii ni Limo Media, tafadhali usisahau kujiunga nasi kwa kusubscribe.